Thamani yako unaipima kutokea wapi? Uwezo wako wa kufanya mambo makubwa kwenye maisha unatokana na jinsi unavyojithamini na kujikubali, yani self-esteem. Hii inamaanisha kiwango ambacho unajiona unaweza na unastahili kuwa vile unavyotaka ndiyo kitajulisha utafanikiwa kwa kiwango gani. Changamoto ya watu wengi sio kwamba hawana uwezo mkubwa sana ndani yao, bali uwezo wao umeshindwa kudhihirika ama umekufa kabisa, kwa sababu wamedhani kuwa thamani yao inatokana na wanachosema watu ama vitu walivyonavyo sasa. Kuna watu wamepoteza kabisa thamani yao kwa sababu ya mtu aliyempenda aliwanenea maneno ya kuonyesha hawana thamani. Kuna watu wamepoteza thamani yao kwa sababu ya kosa moja waliowahi kulifanya huko nyuma na likawaletea aibu au kufeli, na hadi leo hawajajisamehe. Kuna watu ambao thamani yao wanaipima kwa elimu yao, na kuna wale ambao thamani yao wameamua kuipima kwa kiwango cha pesa walizonazo. Hatua ya kwanza kutimiza ndoto yako ni kujikubali kwanza kwa 100% bila kujali nani hakukubali au hali yako ya sasa ikoje. Wewe ni wa thamani sana bila kujali bosi wako, mpenzi wako, rafiki yako ama adui yako anasema nini kuhusu wewe. Usijitathminishe kwa mavazi, pesa au maneno ya watu. Thamani yako ni kubwa kwa sababu una kitu kikubwa sana ndani yako na kesho yako inang'ara sana. Jithamini na jiambie, bila kujali nilivyo ama wanachosema wengine, mimi ni wa thamani sana. Una uwezo mkubwa sana ndani yako umeficha. Una uwezo mkubwa sana ndani yako umejificha. Ila usipokuwa makini, unaweza kujikuta unashindwa kuutumia hadi unapondoka duniani, na kukumbusha tena kuwa wewe ni wa thamani sana. Kumbuka, ndoto yako inawezekana. See you at the top.